Naam, asante sana. Unapoizungumzia Sfaxien unaizungumzia moja kati ya timu sana barani Afrika ambazo zimewahi kufanya makubwa sana. Hii timu ni kutokea kule Tunisia ambayo iko pale Tunisia na inafanya katika jiji la Sfaxien Tunis na inafanya kazi kubwa sana hasa uwanjani. Ni moja kati ya vilabu vikongwe sana kule Tunisia. Lakini leo inakuja kucheza na Simba Sports Club, na ni moja kati ya vilabu vikubwa na wazoefu sana katika michuano hii, japokuwa kwa miaka hivi karibuni imekuwa ikipa nafasi kubwa sana ya Simba kufanya vizuri, lakini matokeo yamekuwa si marahisi ama si mepesi kama tunavyodhania kwao. Simba inaenda kucheza na Sfaxien ya Tunis leo saa 10, lakini tunategemea kuiona Simba ikiwa inajiunda katika mifumo baadhi wa baadhi. Kabla sijapeleka kwenye mifumo, nikurudishe kwanza, nikufahamishe kwanza group la Simba, group number A limekaaje na linaendaje. Group number A linajumuisha timu ya Constantine, inajumuisha timu ya Bravos Maquinhos, inajumuisha na timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Sfaxien kutoka kule Tunis. Wao wa Angola wapo, tuna Algeria, wa Tanzania pamoja na wa Tunis ambao siku ya leo wote wanategemea kucheza. Lakini timu inaongoza kinara wa kundi hilo ni timu kutoka Algeria, Constantine, inafuatiwa na Bravos ambao wao katika makaratasi wameshinda magoli 3 na wameruhusu goli 2. Hivyo wenyewe wana advantage ya one goal, lakini mechi iliyopita, lakini mechi ya kwanza wao waliruhusu goli 1 kwa Mkapa, hivyo nao wenyewe hawana goli wala hawajaruhusu, hawana goli wanalodaiwa. Lakini Constantine wao wameruhusu goli 1, vile vile wameshinda goli 2 katika mchezo uliopita. Kwa hivyo tunaona ni idadi ya magoli manne, wameshinda goli 3, wamefungwa goli 2. Simba waliruhusu 2, Sfaxien wakiruhusu goli 1. Lakini Simba Sports Club sasa wao wanaingia katika mtihani mzito sana. Wanaenda kukutana na timu ambayo imefungwa michezo yote miwili siku ya leo, michezo ambayo kwao ilikuwa na umuhimu mkubwa sana, mchezo wa nyumbani wakifungwa dhidi ya Constantine na mchezo wa ugenini mchezo uliopita wakifungwa na Angola wale. Hii ni mechi ambayo sasa inaenda kuwakutanisha watu hawa wawili wenye uzani ambao siwezi nikasema uko sawa. Simba kidogo kwa makaratasi ni bora zaidi ya Sfaxien, lakini tunategemea kwenda kuiona Simba ikicheza na timu. Naam, Simba inaenda kucheza mchezo wake dhidi ya Sfaxien leo. So tunategemea kwenda kuiona Simba ambayo itaenda kubadilika hasa kwenye makaratasi lakini pamoja na uwanjani. Mchezo uliopita Algeria, kocha alianza na mfumo wa back 3 akicheza na Hamza Che Malone pamoja na beki yule mwa Ivory Coast, lakini tuliona Simba kipindi cha pili ikabadilika zaidi, ikarudi kwenye makaratasi ya mshambuliaji mmoja, wawili wanaocheza, watatu wanaocheza juu, wawili wanacheza chini, wanne wanacheza juu. Tulimuona Hamza kwenye makaratasi akiwa anacheza kama back 3, lakini Simba ilipokuwa inaenda kushambulia, wakishavuka tu eneo la kati, naye Hamza anavuka, anatoka kwenye mfumo wake wa kudefense, then anaenda kwenye mfumo ambao unaisaidia timu kulinda pamoja na kushambulia zaidi. So tunaenda kuitazama Simba Sports Club leo katika aina tofauti zaidi. Mchezo uliopita Simba waliucheza kibingwa zaidi, yani kiukubwa. So tunaenda kutegemea Simba ambayo itaenda kufunguka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dakika 15 za mwanzo naenda kuipa Simba matokeo makubwa zaidi. Yani naweza nikasema Simba leo dakika 15 za mwanzo itashambulia kwa spidi kali sana ili kuweza kupata chochote kitu, ili kuweza kumtisha Mwarabu kwa sababu yuko nyumbani. Lakini Waarabu kama unavyofahamu, wao na wenyewe wanakuaga na approach zao za michezo. Wanaweza wakaja dakika 15 za mwanzo wakazitumia ku defense, wakacheza mpira wa chini, wakajaribu kuweka mpira chini, wakakaa kwao muda mrefu, then wanasubiri tu ukifanya kosa moja kuadhibu, na kisha kuadhibu wanatumiaga muda mwingi sana kwa chini. So tunategemea kuiona Simba ambayo itaenda kumaliza kazi mapema. Coach, kwa mimi leo kikosi ambacho tunaweza nikampa kwanza nacho, naweza nikaanza na Kamara kama ningepewa viatu vya coach. Kamara kama namba 1 golini, namba 2 nitampa Show Me The Way Shomari Kapombe, namba 3 nitampa Zimbwe Mohamed Hussein, mfungaji aliyepita wa mchezo uliopita. Then namba 4 na 5 nitampa Che Malone pamoja na Hamza. Namba 6 nitampa Okejepha Augustine akisaidiana na Debora Fernandes Mavambo, kwa sababu Debora ni mzuri sana hasa timu ikiwa inaenda kushambulia. Pia ni mchezaji ambaye anajua muda huu ni tulize mashambulizi, muda huu nipeleke mashambulizi juu, muda huu ni timu inatakiwa icheze, muda huu ni timu ambayo iko nyuma inatakiwa nifanye nini. So tegemea Debora akaanza katika mchezo wa leo. Juzi Niongee kwanza juzi kabla ya kutaja na namba ambayo inafuata. Kocha wa Simba alisema mchezaji wake Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye mitandao inamkuza sana. Alisema kwamba mwanzo alisemaga kwamba ni mchezaji mdogo sana na angependa aendelee kukua kimpira, lakini mitandao impe muda mwingine, watu tumpe nafasi ya kumkosoa ili aweze kujifunza. Lakini leo nategemea kuiona nguvu ya Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye pamoja na kuwa na kupouza kwake, pamoja na kuwa na utulivu, yani hana speed uwanjani, lakini ni mchezaji ambaye asipokupa goli kwenye match atakupa assist. So ni mchezaji ambaye hata umwambie Fadlu Davids bwana leo Jean Charles anaumwa, lakini Fadlu atakwambia ni nani nje wa kwenda kumaliza namba hii ya Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye kwa sasa ndiye mchezaji tishio sana hasa kama midfielder pale Simba ambaye anaweza akaisogeza timu juu na kuchukua mpira chini na kuisogeza juu. Binafsi nimekuwa ni mchezaji ni mmoja wa wachambuzi ambaye anapenda sana kwenda kuangalia michezo mbalimbali hasa ya NBC League ikiwaga inachezwa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nimepata nafasi ya kuiona sana. Waga namuonaga Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana IQ kubwa sana hasa kwenye kutafuta space ili awekewe mpira. Kuna sometimes mpira anakuwa nao Debora Fernandes Mavambo, lakini unamuona kabisa Jean Charles Ahoua anajitenga katika space ambayo yuko peke yake, ambayo anajua mpira anapewa na upeleka wapi. Lakini kinachomnyima tu nafasi ya kuwa mchezaji wa top class ni kimoja. Sometimes uwanjani anakuwa kama anajisahau. Of course tunafahamu bado ligi hajaizoea. Hata nikukumbushe tu hapo nyuma kulikuwa na mchezaji anaitwa Kibu Dennis Kibu Denga, mchezaji wa Simba Sports Club hivi sasa. Naye kipindi alivyokuja Simba kutoka Mbeya City alikuwa na tabia hiyo, kama akipewa mpira anajisahau kidogo ndo anafanya maamuzi, yani ni mgumu sana kufanya maamuzi. So kocha amesema yule jamaa apewe muda then atakuwa. So kwenye namba 10 yangu ya leo nategemea kuiona ikicheza deep sana katika eneo la kati, isishuke sana chini ili kuisaidia timu kwenda juu. Lakini vile vile tunategemea sana kumuona Kibu Denga katika upande wa kulia akisaidia timu kuisogeza juu. Vile vile ningependa sana kuiona kama kocha angeanza na chaguo la Ladack Chasambi, mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, ana uthubutu, mchezaji ambaye anaweza akakupa chochote muda wote. Asipokupa assist atakupa goli, atakupa foul kutokana na mwili wake. Waga mabeki wa timu pinzani sometimes waga wanafika sana kwenye mwili wake wanamgonga, kutokana na kasi yake pia lazima umzuie. Kuna mawili, unaweza kumzuia Ladack Chasambi kwa kumchezea alafu, ama ukamzuia Ladack Chasambi kwa kumpiga buti, ama kwa kumshika jazi. So tunategemea kuiona hivyo, lakini kwenye eneo la juu kabisa ningetegemea kumuona akicheza Ateba Mbida. Mchezo uliopita alikabwa sana sana na defenders wa timu ya Constantine na alimbana kweli kweli, lakini tuliona upambanaji wake. Baadaye akaja kuingia Steven Mukwala, lakini vile vile tumeona Steven Mukwala katika mechi ya kwanza aliyocheza katika mashindano haya katika hatua ya makundi dhidi ya Bravos. Alipata nafasi nyingi, lakini siwezi nikasema kwamba Mukwala yuko hovyo, no. Lakini anapopata Mukwala tunaiona kabisa nafasi yake na tamanio lake la kushinda, lakini kuna vitu baadhi vinamnyima Mukwala. Nishakusemaga hapo awali kwamba Mukwala ana spidi kubwa sana akiwa uwanjani. Kuna muda unamwona Mukwala anakimbia kwenye eneo ambalo unasema hili Mukwala bwana hakutakiwa kuwepo, lakini ndio ashaenda. Mukwala ni mmoja kati ya strikers ambao anaweza kazula huku na huku na huku. So nitegemee kumuona Ateba akianza kulia Chasambi, Kibu Dennis, Ahoua, Debora Fernandez akishirikiana na Okejepha. Ile backline ya Simba ni ile ile, sitaki kusema kama itabadilika. Kamala hana mpinzani hivi sasa kwenye klabu ya Simba, japokuwa Aishi Manula amefanya makubwa sana zaidi ya huyu Kamala ambaye tunamuona juzi kati hapa mechi iliyopita. Kamala aliokoa mkwaju wa penalty uliopigwa na Bravos do Maquis, lakini tulishuhudia pia Aishi Salum Manula kule Ivory Coast, zile timu ya Ivory Coast wale ASEC Mimosas katika mechi ya makundi. ASEC Mimosas iliyokuwa imesheheni vibaba kina Yao Kouassi ambao kwa sasa hivi wako Yanga, kina Aziz Stephane Aziz Ki, ali kina Konat Karim, lakini tulishuhudia Aishi Salum Manula anaokoa mikwaju miwili kwenye mchezo mmoja tena ya penalti ambayo ilisaidia Simba kuepuka kichapo cha goli 5. Simba akafungwa goli 3 then, lakini Simba aliqualify yeye na ASEC Mimosas kuelekea hatua inayofuata. So timu nirudi sasa kwenye timu ya Sfaxien, ubora wao mkubwa hasa ni kupitia pembeni. Ubora wao mkubwa ni kupitia pembeni, midfielder zao Simba midfielder ambao naweza kusema wanaweza kaisumbua sana Simba, lakini ni wazuri sana hususan wakiwa wanatokea pembeni kwenye flanks, ni wazuri sana kwenye kushambulia kwa sababu wana forward wao Hashim Hussein Hashim Haji Hussein goli moja, si haba, ni mtaalam kweli kweli katika msimu huu na goli moja 2024. Wako washambuliaji wengi sana wanaisaidia Sfaxien, lakini kuna namba 8 wao naye pia ni msumbufu kidogo katika eneo la kati, ni mzuri sana kwenye long balls, ni mzuri sana akiwa ameenda kwa attack, ni mtu wa kujaribu. Na sifa nyingine ya Sfaxien na timu ambayo tukienda sote tunaenda, tukirudi sote turudi, lakini changamoto yao kubwa ama mapungufu yao makubwa Sfaxien ni kwenye nchi nzima, wakati wanashambuliwa waga wakiwa wanashambuliwa, wakitoka kushambulia wanaacha mianya mikubwa sana. Tunashuhudia hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Bravos Maquin, walikuwa wakienda kushambulia wanaacha mianya. Kipindi cha kwanza tunashakula goli 3-1. So kipindi cha pili wakarudi Bravos wakasema bwana, tushapata mtaji mkubwa wa magoli, hatuna haja ya kushambulia, tuweke ukuta. Nao ndo walipopata nafasi sasa ya kuja na kuja huko, akati wanakuja bado Bravos walikuwa wanawashambulia sana. So tunaenda kuishuhudia timu ambayo inaenda kucheza na Simba ambao unaweza kufanya kosa moja akakuadhibu, kosa mbili akakuadhibu, kosa tatu akakuadhibu, kwa sababu wana wachezaji wanaofanya uthubutu wa design wa kina Kibu Denga. Tulishuhudia Simba ambayo ikiwa inahitaji jambo lake ndani ya Tanzania huwa inalipata, ni Simba ambayo ilicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kina Mabululu. Simba ambayo inaongozwa goli moja, lakini wachezaji wanarudi kati wanapeana moyo, Kibu Dennis anaingia nyavuni, lakini vile vile tunamuona Ateba Mbida anarudi dakika za jioni kabisa. Edwin Balua bwana mdogo huyu ambaye yeye amesema kwamba yeye anacheza mpira tu, hataki maneno mengi, naye anakuja anaingia wavuni. Lakini kwa leo niweza kusema kwamba kama Simba ikafanikiwa kuingia na ngoma, lazima iwe na mchezaji mmoja ambaye anakaba eneo kubwa sana la kati, nikimaanisha kama Kagoma awepo kati, lakini kwa matumaini yangu Okejepha lazima ataanza, hata kama akianza na Ngoma it is fine. Ngoma ni mzuri, Emini akianza na Kagoma, kumrazi, Kagoma ni mzuri sana hususan kwenye kukaba man to man, kwenye kufika, na msimu juzi ndo alikuwa mchezaji ambaye anafika sana kwenye miguu ya watu, yeye pamoja na Sadio Kanoute, na ndo alikuwa wachezaji wanaokula kadi za njano nyingi, na alihusishwa kuondoka klabu ya Yanga, ikatokea kesi ikarudi. So ni mchezaji mzuri kwa nafasi yake na anaweza akaisaidia Simba. So tuitegemee Simba ya kipindi cha kwanza, Simba ambayo itaenda kwa attack zaidi. Sitegemei kuiona Simba ikikaa kwenye mstari wa nyuma wakati. Tegemea kuiona hata Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza wakiwa wanakaa sana hapa, wakiwa wanakaa eneo la kati lile, katikati mwa mstari kabisa kucheza offside trick nyingi. Lakini nitegemee kumuona Okejepha si mchezaji wa kupanda sana juu, akitengeneza triangles, ile triangle ambayo itasaidia kukaba, nikimaanisha huku atacheza Che Malone, Hamza, katikati yao akiwa anacheza Okejepha ambaye hatakuwa anapanda, atakuwa anasaidia katika ulinzi. Lakini nitamwona Debora Fernandez ambaye ana mawanda mapana sana kiwanjani. Huwa Debora anaweza ukamwona kulia, ukamwona kushoto, ukamwona katikati. Ni mtu ambaye anapenda tucheze. Sisi wa Uswahilini tunasema nipe nikupe tena, nikupige tobo nikutemee mate. So tunaweza kumwona Debora ni mchezaji wa design hiyo ambaye anaweza kaja akafuata nipe mpira akakupa tena nipe. Style hiyo ambayo alikuwa anaichezaga kipindi hicho katika klabu ya Simba alikuwa ni Larry Bwalya pamoja na Clatous Chota Chama ambao kwa sasa hivi wote hawapo. Larry Bwalya yuko zake Zambia, Clatous Chama yuko katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. So tumii Simba inaenda kushinda. Sitegemei kuona Simba ambayo inaenda kupoteza mchezo wa leo. Tumii Simba inaenda kushinda kabisa. Tena kama si goli mbili ni zaidi ya goli mbili, kwa sababu Mwarabu anakuja kucheza na Simba ambaye Simba inamchezesha saa 10. Na tunafahamu hali ya hewa ya Tanzania ya Dar es Salaam hivi sasa ni jua kali na joto kali. So tutegemee kwamba hali ya hewa inambeba Simba kama hali ya hewa ilivyombeba Constantine mechi iliyopita. Tuliona wachezaji wa Simba wakiwa katika hali ngumu sana, mvua, jua, I mean mvua, baridi kali. So leo hali ya hewa inaenda kumbeba Simba. Jiandae, tumii nampa Simba ushindi wa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kama Simba akifanikiwa kupata magoli mengi kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili nategemea kumwona kocha Fadlu Davids akirudi kwenye mfumo wa kulinda zaidi, huku akiuchezea mpira zaidi. Atatamani kuingiza watu ambao wana energy kubwa ya kulinda pamoja na kuzuia wapinzani wasisogee mbele. Shukrani sana.